Simba walikuwa wanakusubiri kwa hamu, umewapa kile ambacho wanastahili.
Wameenjoy.
Hizi ni shamra shamra ama mikwara kuelekea Simba Day?
Yeah, Simba Day always huwa tunaua tu. Yaani Simba Day nafikiri sio swala la kuzungumza sana. Tumesajili wachezaji wazuri kwa Simba Day. Nafikiri pia itakuwa ni mara 1000 zaidi. Hapa tumelaunch kitu kingine, lakini Simba Day ni kitu kingine special kabisa kwa sababu ya wana Simba, na nafikiri wana Simba wataenjoy zaidi na goma lao linakuja na wana Simba kwa wataenjoy sana.
Kila ngoma unaitoa ikiwa Simba inakuwa ni ya moto. Nadhani ni kwa nini?
Kwa sababu nishawaaminisha kwanza. Mimi jua nilikuwa nacheza mpira kabla sijaimba. Kwa najua ngoma za Simba zina, yani ngoma za mpira zinavyokuwa. Watu wengi sana hata kupiga dada na 10 hawajui. Kwa hiyo kuambia kwa tunge ngoma ya mpira lazima itakuwa ni kitu kigumu. Mimi naipenda Simba na nikiperform na mashabiki wanajua kama huyu ni Msimba mwenzetu. Kwa nafikiri hata vibe lao linakuwa tofauti na vibe la msanii mwingine yeyote ambaye ataperform kwa siku hiyo ambayo mimi nipo.
Tayari Simba wa usajili ushaingia vyumbani. Tutegemea katika ile goma linatoka kuna majina ya wasajili wa usajili mpya wa Simba.
Kwenye vionjo watakuwepo, lakini katika full track hawatakuwepo kwa sababu wachezaji huwa wanaondoka na wanaondoka. Kwa nimejifunza hilo na nafikiri nyimbo itakayokuja haitakuwa na majina, ila tu itakuwa na viongozi, Mo hawezi kukosa. Kwa hiyo ni hivyo, majina ya wachezaji sitawataja sana kwa sababu najua wachezaji mara nyingi huwa wana
Ulipokeaje usajili wa Onana? Yaani ulipokea ukiwa wapi baada ya kusikia Simba wamsajili Onana ile saa 7 kamili?
Ya, nilikuwa niko home tu, nilikuwa niko home na check movie, nikamwona Onana, nikamfuatilia vizuri Onana baada ya kusikia msajiliwa, nikaona mchezaji fulani hivi ana vitu vingi sana katika mwili wake, anaweza kutana, anaweza kupiga kevu mbali, anaweza kupiga chenga, anaweza kuassist, ana vitu vingi vya mpira ambavyo vitatusaidia sana kwenye timu yetu ya Simba Sports.
Wale wanasema Onana ni Agustino Okla aliyechangamka, una nini la kuambia?
Hiyo ni Cristiano Ronaldo alochangamka. Hiyo ni Ronaldo kwa sababu anaweza kukevu mbali, anaweza kupiga mashuti mbali, anaweza kusogea, anaweza kuassist, anaweza kupenya kwenye mabeki wawili watatu. Ni mtu fulani muhimu sana. Yaani sio level za kina Okra, ni level za kina Ronaldo.
Umefurahi kumpora mtu mchezaji airport?
Sitaki kuzungumzia hilo. Sitaki kuzungumzia, lakini masuala ya kuchukua wachezaji nafikiri hayo Simba na Yanga yapo. Na nafikiri kama kwa mchezaji mzuri ambaye anajua mwenyewe hawezi kuporwa mchezaji. Anaangalia tu bana yeye Afrika teni bora nani? Kwa Simba kwa teni bora, wengine hawa hawapo kabisa kwenye teni bora, hata tu 20 bora hawapo. Kwa nini mimi niende kwenye kwa hao, kwa nini nisiende Simba Sports? Mchezaji mwenyewe anaamua tu. Sababu Simba sasa hivi tayari ipo katika level za juu za kimataifa. Kwa hiyo watu wengi wanaiangalia Simba. Kwa hiyo mtu akiambiwa achague, hata wewe huwezi kukubali shida bana. Lazima upende raha tu. Au
Mzungumzie beki Che Malone. Ahmed kakatamba sana. Wewe unasema umecheza mpira na unacheza mpira, tunakuona golikipa.
Yeah.
Ukiona beki mwenye miraba minne kama ile, jitu refu kweli kweli, una nini kinaongezeka golini ama unaongezeka kwenye timu?
Yeah, Inonga ni mzuri sana chini, piga tackling vizuri, ana block vizuri, lakini mtu wa juu pale kama sababu tumeangalia hata timu ya Utopolo amefunga magoli mengi ya kichwa. Kwa hiyo unakuta kabisa kama watu hao wa nyuma ni wadhaifu kwa juu. Kwa hiyo sisi tumempata mtu ambaye juu yuko vizuri, chini yuko vizuri. Nafikiri atatusaidia sana na speed, anaweza kufika sehemu kwa wakati, anaweza kuziba kwa sehemu kwa wakati. Kwa hiyo nafikiri atatusaidia sana. Wewe Inonga mnamjua, ni mtu fulani hivi ambaye tushamjua kwamba ni beki wa namna gani. Mimi nikaenda Manchester pale Maguire na Enoch Inonga, namchukua tu Enoch Inonga, Maguire na mimi msubiri pale kwa sababu naona kabisa ananifanyia kazi ambayo mimi naitaka.
Bwana Tunda, tumeshuhudia klabu yako pendwa ya klabu ya Simba ikiwa inaendelea na usajili, lakini kanuni zimetoka za CAF sasa, anayeshiriki klabu bingwa barani Afrika na anayeshiriki shirikisho.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukipigwa klabu bingwa hatua za kwanza, unarudi nyumbani Mwembe Chai kupika chai.
Yeah.
Tazama klabu yako ya Simba unaiona ikielekea wapi msimu ujao, hasa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ambako msemaji wenu anatamba kwamba anautaka ubingwa.
Yaani hili swali wewe ulikuwa unataka uulize la upande wa kule, ila tu mbona wewe uulize huku. Kwa sababu yule kule ndio anaongoza, yule kule anaongoza kwa kwenda shirikisho.
Umesoma Cuba.
Anakutana na vibonde vya kushuka daraja, anajisifia kuchukua medali. Kwa nakwambia hivi, sisi yani sisi tumeshuka ni mara moja tu tuli mistake.
Lakini pointi kubwa yule jamaa anaingia, kila akiingia anaambulia kule. Kwa hiyo nyinyi swali mnampeleka kwa upande wa pili. Wajiangalie kwamba anytime wakitoka kule tena hamna mbeleko tena kule.
Hakuna mbeleko.
Wakitoka kule wanaenda kunywa maji ya madafu kule Kigamboni.
Nyumbani. Kweli. Bwana, Simba nafasi ya 7 barani Afrika. Klabu ya Yanga.
Yes, makofi kidogo.
Tumeshika mic bwana.
Pigeni tunataka tuoneni.
Huu mtihani mzito, mtihani mzito.
Wewe saba mchezo.
Usiseme hivyo Tunda.
Saba.
Bwana, Yanga nafasi ya 16, alama 16 alioniambia. Na kwa namna mashabiki wa Yanga wanaona kama wameonewa, wao wamefika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, Simba nafasi ya 7 ameishia robo fainali tu. Una la kusema hapa?
Shirikisho kama mke mwenza tu. Yaani shirikisho sio kwamba eti beji angechukua kombe angepanda pointi 5 tu. Sio pointi yangu mimi, hata akichukua kombe lenyewe angechukua angepanda pointi 5 kutoka namba 20 na ngapi.
Okay.
Kwa hiyo ingekuwa vile vile. Kwa hiyo yani shirikisho ni mtu ambaye anasema jamani, kutokana na huyu asipate aibu aje huku. Kwa sasa hivi yani lazima apate aibu. Kwa hiyo shirikisho nini? Shirikisho kitu gani? Kwa point kubwa ni kwamba anakuja kupambana, pambana na wanaume. Wewe unafikiria leo nifikiria niambia Utopolo angekuwa klabu bingwa, ungemuona hata robo finali?
Labda hawapo wenyewe.
Wewe hapo nakuuliza. Wewe nakuuliza. Wewe si mchambuzi, mwandishi.
Mtaa huu nyumba inauzwa hii.
Unaona? Au kwa umuone kwa sababu kundi lake katoa nani? Katoa na Al Hilal.
Al Hilal Omdurman.
Al Hilal ana Mamelodi Sundowns. Al Hilal ana Al Ahly.
National Al Ahly.
Unaonaje?
Shughuli ingeishia pale.
Unauliza.
Mayele milioni 600 Yanga Simba wanasema wanaweza kumleta pale. Kama kule ikiwa mgogoro tunaweza tukamshuhudia yuko huku.
Tatizo sisi. Tatizo so
Na mmesema mnampa jezi namba nzuri.
Na mmesema mnampa jezi namba nzuri.
ndio nasemaje? Simba tatizo sio hela. Mo Dewji yuko pale. Kauli moja tu. Chukueni. Kwa sababu ile akaunti ya Mo Dewji hata ukitoa milioni bilioni 3. Ukitaka kuchukua bilioni 3 katika akaunti ya Mo, yani hata kutikisika hivi haitikisiki. Kwa hiyo milioni 600 ni hela ndogo sana ambayo sisi wote tukalipa, na akaja huku tukamwambia weka benchi kina Baleke waanze, utaingia sub.
Unamzungumza Mayele hapa.
Ndio.
Anakaa benchi Simba. Anaanza Baleke.
Simba sasa hivi.
Umeona tweet lakini?
Tweet nimeiona.
Unaisemaje tweet ya tajiri?
Tajiri nimeiona. Ujue tatizo wachambuzi wengi wana
Alafu ipo kwenye profile yako pale hujamtoa.
yupo siwezi kumtoa. Ame transform kitu kwamba Simba miaka 6 wapo katika hiyo transform ambayo sasa hayo mabadiliko bado wachambuzi wazungumzia mabadiliko, wao wanaanza ndakata tamaa. Wachambuzi nyie sio na akili gani? Mabadiliko wazungumzia Mo na mabadiliko gani? Ni yapi?
Transformation.
Na kwa nini hayo miaka 6 hiyo haijabadilika? Nataka watu wasimame hapo kwanza. Sababu ile sio chizi. Kwa hivyo Mo anasimama kwenye sehemu tatu. Mo anasimama kama mshabiki wa Simba. Yaani Mo upande mwingine kama mimi anashabiki kama mwanachama, anasimama kama mwekezaji. Kwa hiyo mtu kama Mo Dewji akizungumzia swala la kishabiki anazungumza kama mshabiki, akizungumza swala la kichama kama mwanachama, akizungumza swala la nani anazungumza kama vile ni mwekezaji. Kwa hiyo watu wa define Mo katika sehemu kuu tatu. Sio mtu anasema nataka tamaa, nataka tamaa, anahama Simba, anaondoka. Sasa anaondoka. Yule ni mshabiki wa Simba. Yaani anataka aondoka kama mwekezaji, anakuwa ni mpaka ni mshabiki wa Simba.
Kwa ushauri wako kwa waandishi wa habari ama wachambuzi wa
Wachambuzi, acheni ushabiki. Yaani ujue zamani ilikuwa ili uelewe lazima usikize redio. Mchambuzi ndio kuelezea kitu ambacho wewe hujakiona. Lakini this time yaani nani anakuwa kama vile nani mchambuzi kama vile mshabiki. Sasa vijana kapoa milioni 3 na mtu fulani, elfu 5,000. Yule jamaa hatari sana yule. Anakosa lolote yule. Maana mimi leo hata tunaangalia mpira, tunaangalia mechi full game tukiangalia. Maneno ambayo mchambuzi atasema ni maneno ambayo sisi tunayaona. Tuna mpira sio nje pale. Sasa mimi naona kusema hivi. Vile ambavyo mimi sijui. Bana mfumo wa Simba ni 4-3-3. Kwa hiyo Baleke atakiwa kushambuliwa aje ndani, ambapo mtu mwingine hawezi kujua. Tukishambulia Baleke atakiwa atanue aende kulia aende kushoto. Yaani hivyo vitu ambavyo wachambuzi tulikuwa wanazungumza vitu ambavyo mshabiki havijui. Lakini leo mchambuzi na mshabiki wanazungumza kitu kimoja. Leo watu wamekaa redioni, umesikia sio asubuhi sio jana. Watu wamekaa redioni wanasema Mo anasema atajiuzuru. Mo kwanza alisema sio nini nini.
Niwekee problem.
Lakini mtu anaongea vitu ambavyo hata Mungu akisema, lakini deeply kwa nini kabisa?
Niwekee problem yako moja.
Kwa vipi sana kuchambua mambo.